Tunajikumbusha kwamba mwaka huu ulipoanza tulikuwa na changamoto nyingi. Mambo ya ugonjwa wa corona ilitupatia changamoto, ugonjwa ambao ulileta maafa na matatizo mengi, sio Kenya, sio bara letu, lakini dunia nzima. Tukawa pia na changamoto ya mambo ya drought, kukosekana kwa mvua ikaleta matatizo makubwa. Tukawa pia na shida ya ukosefu wa usalama sehemu nyingi ya dunia hii, Ukraine, Russia, hapa DRC, kule South Sudan, majirani zetu hapa Somalia. Lakini Mungu ametunusuru na ametufikisha mwisho wa mwaka wa 2022. Tunamshukuru Mungu jameni, kwa sababu ametufikisha hapa. Mbali na zile changamoto zote, God has made it possible for us to see the dying moments of the year 2022 as a people, as a nation. And I want to thank God for each and every Kenyan that today we are celebrating this evening the few moments of the year 2022.